Ni kwamba wale wote ambao hawajanunua tiketi na hawana tiketi kesho wasisogee Benjamin Mkapa.
Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Simba Week inaelekea ukingoni. Kesho ndiyo tamati rasmi ya wiki ya Simba ambayo inahitimishwa na Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Yako mengi ambayo yatakwenda kufanyika siku hiyo na tayari tumesha yatangaza, lakini la umuhimu ambao tungependa kulizungumza hii leo ni mageti yatafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo anayehitaji kwenda mapema zaidi uwanjani, mapema yake ianzie saa 2 kamili asubuhi, na tumeamua kuweka muda huo ili yule ambaye hataki bugdha za mchana basi aingie mapema uwanjani, na kuanzia hiyo saa 2 akiingia mtu uwanjani atakutana na burudani zinaendelea. Kwa hiyo rasmi tuwaambie watu ya kwamba tumeamua kurejesha nyuma muda wa kufungua mageti badala ya saa 5 ama saa 4 ambao ni muda tuliozoea, hivi sasa tutafungua mageti saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo hata wale watu ambao wanapenda wanafanya ibada kwa maana ya kesho siku ya Jumapili, basi wakiwa maeneo ya pale ya uwanja wa Taifa wanaweza wakafanya ibada, wakimaliza tu unaingia zako Benjamin Mkapa, unakuta burudani inaendelea. Wasanii tayari tumeshamtangaza main artist katika shughuli yetu ya kesho ambaye ni King Ali Kiba, atatumbuiza akiwa kama msanii mkubwa, lakini wasanii wengine ambao tutakuwa nao ni pamoja na Tundaman Captain mtoto wetu, atakuwepo vile vile Meja Kunta, pamoja na burudani nyingine ambazo zitakwenda kuonekana pale pale siku ya tukio. Jambo moja muhimu ambalo jeshi la polisi lime kama Simba tuwasisitize mashabiki wetu ni kwamba wale wote ambao hawajanunua tiketi na hawana tiketi kesho wasisogee Benjamin Mkapa. Hataruhusiwa mtu kuzurura zurura nje ya Benjamin Mkapa. Kwanza, hakuna tiketi inayouzwa katika maeneo hayo na hakuna tiketi ambayo iko sokoni hivi sasa. Tiketi zote zimeshauzwa, zipo kwa watu binafsi. Kwa hiyo mtu asifunge safari kutoka nyumbani kuja kutafuta tiketi Benjamin Mkapa. Anayekuja Benjamin Mkapa kesho ni mwenye uhakika wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo jeshi la polisi limesisitiza ya kwamba kama huna tiketi kaa nyumbani, Azam TV watakufidia hasira yako ya kukosa kuja Simba Day. Asije mtu uwanjani kuja kutafuta tiketi, sababu mwisho siku ndo wanasababisha msongamano mkubwa nje, hawaingii ndani, wanazurura, wenye tiketi wanakosa pa kupita, inakuwa ni vuruma. Kwa hiyo ambaye hana tiketi mpaka hii leo, basi kesho mapema tu saa 2 asubuhi washa TV yako, utapata burudani live kutokea Azam TV. Lakini Benjamin Mkapa usikanyage. Kesho ni sikukuu wana Simba, tunafahamu ni Wakongo katika eneo hili, ni Simba Day yetu ya 15. Kwa hiyo tunajua nini cha kufanya. Ni siku ya kupendeza, lakini kama haitoshi, kesho tuna mgeni mkubwa kweli kweli, Rais wa Tanzania Dr. Samia. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani lazima tujue kwamba tuna kiongozi mkuu wa nchi, kwa lazima tu behave, lazima tuwe na zile tabia ya kwamba tuna mgeni mkuu wa nchi. Kwa hiyo wana Simba tupendeze siku ya kesho, tuvae jezi zetu nyekundu, nyeupe ama blue, lakini nyekundu ndio ingekuwa bora zaidi, sababu lengo letu ni kufanya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na rangi nyekundu katika majukwaa yote, na mengine yatabaki ya kiburudani ambayo yameratibiwa vizuri kweli kweli. Tutakuwa na mechi za kirafiki, tutakuwa na mechi za vijana ambapo kama mnakumbuka tulitangaza hivi karibuni kuanzisha program kabambe ya soka la vijana, tukamtangaza Selemani Matola kama head wa soka la vijana, lakini vile vile tukamtangaza Patrick Imam kama mratibu kwenye soka la vijana, na wamefanya kazi kubwa.
ya kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania na wamepata cream ya vijana. Sasa siku ya kesho kutakuwa kuna mechi maalum ya vijana wote wa Simba ambao wamegawanywa katika makundi mawili, wanakwenda kucheza mechi. Haitakuwa ni mechi ya kiushindani, lakini ni mechi ya vijana kushowcase, yani kufana maonesho kwamba hii ndiyo product yetu ambayo tumetafuta mikoa yote ya Tanzania, tunakwenda kuwaonesha wanasimba zao ambao tunakwenda kulipanda kwa ajili ya Simba ya baadaye. Kwa hiyo wale ambao wataingia mapema watakwenda kushuhudia timu hiyo ama kushuhudia ya vijana wa Simba, Simba A na Simba B za mechi ya pamoja. Lakini kutakuwa na mechi vile vile ya Simba Queens. Nafahamu hiyo ni moja kati ya product yetu na tunaipa thamani. Kwa hiyo na wenyewe vile vile kesho watakuwa na mchezo wa kirafiki. Kutakuwa kuna mechi maalum ya wadhamini wetu kwa maana ya CRDB Bank pamoja na NMB Bank. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametushika mkono kwenye tamasha hili la Simba Day. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi maalum ambayo inawahusu wao kwa wao. NMB na CRDB wanakwenda kutoana damu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mechi yetu ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dynamo, ambapo tayari Clifford Ndimbo ameelezea kwamba ukishafika muda huo tunakabidhi madaraka na majukumu yote kwa TFF kwa ajili ya kusimamia mchezo huo. Tunaamini na tunaomba ya kwamba tamasha letu.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.